على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، ساعة الجمعة، الساعة المباركة. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika saa hii na katika lahadhat kama hizi, ziingie katika mizani alhasanati yetu, ili mizani alhasanati yetu iwe ina nguvu na ina uzito kesho siku ya Kiyama. Hakuna kitu kizuri kama mtu mizani yake kuwa ni thaqil kesho siku ya Kiyama. Mizani yako ukija ikiwa ni thaqil kesho siku ya Kiyama, utafurahika nayo. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya. Mizani yako ikiwa imekuwa nzito kesho siku ya Kiyama, ujue kama una maisha mema, maisha ambayo kwamba yatakuridhisha kesho siku ya Kiyama. Amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya, utakuwa katika maisha ambayo kwamba umeridhika nao. Na hamu yetu kubwa katika hii dunia sisi tumewekwa kufanya ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mizani yetu iwe nzito. Hakuna kazi nyingine ulioletwa kufanya hapa duniani isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sura nyingine Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaomba hawa majini mimi na hawa binadamu wote. Sababu ya kuumbwa wewe na mimi na majini wote ni kwa sababu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili mizani yako iwe ni nzito. Kesho ukienda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uende kwa mizani nzito ambayo kwamba utaambia hizi ndizo amali zangu nilizojaribu kufanya hapa duniani na nimefaulu. Utafurahika na kitabu chako ukienda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na alhal mizani yako ni thaqil. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu haumu qra'u kitabiya, shikeni someni kitabu changu, angalieni kuna vitu gani vema hapa ndani ya kitabu. Haumu qra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayami al-khaliya. Hii pepo, hizi neema, hii chakula, hii mashrubat zote mmezipata hizi bima aslaftum fil ayami al-khaliya, kwa sababu hapo duniani mlikuwa mkifanya mema nyinyi duniani. Sasa muangalieni kitabu chenu, mfurahike na hichi kitabu chenu, na sisi tutafurahika na nyinyi. Furaha kubwa ni wewe hapa duniani usitoke ila na wewe umetoka na kitabu chako, umetoka nacho ni kizito, umefanya mema ya kutosha, umefanya mema ya kutosha. Kwa ajili hiyo ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuletea mawasimul khairat. Mawasimul khairat imepita katika Ramadhani. Wengi wamefanya mema katika mwezi wa Ramadhani, wamejaribu kufanya kitabu chao thaqil katika mwezi wa Ramadhani. Waliotoa sadaka wakatoa, waliokuja katika salatu tarawih wamekuja, waliofanya silatu rahim wamefanya, birrul walidain wamefanya. Watu walikuwa wema katika Ramadhani na wamefanya mema katika Ramadhani. Shetani amefungwa, milango ya pepo yako mawazi, milango ya moto yamefungwa, kila kitu. Watu walikuwa wana nashati ya kutosha katika mwezi wa Ramadhani. Utamwona mtoto mdogo bado hata hajabalighi ameenda katika salatu tahajjud, Waislamu wamesimama naye amesimama nao, Waislamu wakiomba dua naye utamwona yuomba dua. Utamwona mtu mzee kabisa hajiwezi kabisa, lakini yuwabebwa ama yuwajibeba, anakuja mpaka msikitini ili apate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasabiqu ila maghfiratin wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard. Walikuwa wakitamani kuingia katika aya kama hiyo, na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala. Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa amali zako zimekuwa ni njema, hapoteze amali zako. Hata kitu kidogo ukifanya kizuri kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni musajjal, ni musajjal kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, ukifanya khairi hata kitu kidogo tu, mithqal dharra, utaona kwenye kitabu chako Subhanahu wa Ta'ala atakuletea ma farratna fil kitabi min shay wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Soma kitabu chako, Soma kitabu chako, utasoma kitabu chako kila ukiona mema uliyoyafanya katika Ramadhani, katika mfungo wa mosi, katika mfungo wa pili, mema yote uliyoyafanya utafurahika nayo. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, utajihisabu mwenyewe tu, utajihisabu mwenyewe mema uliyoyafanya yote utaona. Ma farratna fil kitabi min shay wama kana rabbuka nasiya. Mungu subhanahu wa ta'ala hasahau kabisa, hasahau kila mema uliyoyafanya utaona hapo kwenye kitabu chako. Ramadhani imeisha na shetani wamefunguliwa sasa, na shetani alikuwa amefungwa sasa, ana hamu kubwa yeye kutupoteza sisi, sio? Ana hamu kubwa atupoteze, amefunguliwa sasa, ana hamu ile kazi ambayo kwamba hakuifanya katika mwezi wa Ramadhani atajaribu afanye katika mwezi wa Shawwal. Ndio utaona watu wakitoka katika Ramadhani kidogo, utaona wanaanza wengine wako katika thabat, wako katika haki, wanaendelea kama memba wa Ramadhani, lakini utawapata wengi katika Waislamu watakuwa wameenda katika njia nyingine, njia ya sheitani. Sheitani anawavuta, sheitani anawapeleka pengine kabisa. Hata ukiwauliza wewe, mbona Ramadhani ulikuwa mzuri, ulikuwa kwenye taa, ulikuwa msikitini, ulikuwa mtu wa kwanza wewe na nini na nini na nini, kwa basi Ramadhani imeisha. Maanake sasa yeye Ramadhani imeisha, lakini yamfuata nani? Shaitani wake. Ashaitanu yaidukum alfaqra wa ya'murukum bilfahsha wallahu yaidukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim, wallahu wasi'un alim. Mungu subhanahu wa ta'ala akuita wewe katika maghfira, akuita wewe katika rahma, lakini shaitani akuita wewe kwenye maasi, kwenye fakri, kwenye vitu vibaya. Ni wewe sasa. Ya bani Adam, alam ahad ilaykum ya bani Adama alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Mungu subhanahu wa ta'ala atuambia sisi kama binadamu, nimewachukulia ahdi na hakika na ubayana, usimwabudi shaitani, usimsikize. Mungu akuambia wewe usimsikize shaitani wako, usimwabudu shaitani wako. Kumwabudu shaitani nini wewe? Mungu akwambia wewe nenda kasali, wewe unawacha sali, hapo waabudu ya shaitani. Mungu subhanahu wa ta'ala akwambia wewe umtii mzazi wako, lakini wewe ni mjeuri, hutaki kumtii mzazi wako. Mungu subhanahu wa ta'ala akwambia wewe fanya silatul rahim, huyu ni ndugu yako, msikatane, msipigane, msitete. Lakini shaitani anakufanyia kila vitimbi, wewe wateta na ndugu yako, wateta na mamako, wateta na babako, wajidhani wewe ndio hodari. Hiyo ni kazi ya shaitani na wewe wamtii. Alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Muabudieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ndio njia ya kisawasawa, njia ya kisawasawa. Na katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila akikutoa kwenye mausimu moja akupeleka kwenye mausimu nyingine ambayo kwamba ina fadhili yake na ina ajri zake na ina thawabu zake. Tumetoka katika Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia mfungeni hizo siku sita za Shawwal. Ukifunga hizo siku sita za Shawwal ni kama mumekamilisha thawabu za mwaka mzima, mwaka mzima. Waislamu wengi wamejaribu kufunga siku hizo sita za Ramadhani na bado wasiofunga, bado kuna siku zilizobakia katika siku za Shawwal, wajaribu kufunga hizo siku sita. Usipitiwe na mwezi wa Shawwal kumalizika, bado siku 10, pengine bado siku 11 tu katika mwezi wa Shawwal. Sasa zisimalizike na alhal wewe na ndugu zako na familia yako hamjafunga sita. Kama hamkufunga, fungeni hizo sita mupate ajri ya siyamu dahr, ajri ya siyamu dahr. Ukipata hizo siku sita utakuwa kama umefunga mwaka mzima kabisa, mwaka mzima Ramadhani umefunga, kisha umefuatiliza kwa Ramadhani na siku sita hizo, utapata siyamu dahri na utakuwa umefanya kitabu chako kizito. Kesho ukienda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala utaenda kwa amal salihat. Innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Wale ambao kwamba walimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha wakafanya mema. Umemwamini Mwenyezi Mungu kisha uwe ni Muislamu, ni mu'min, lakini umeenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na amal saliha, amal saliha. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakijaribu saa zote kushindamana katika amal saliha. Hakuna kitu kizuri kama mtu kushindamana na ndugu yake katika amal saliha, amal saliha. Hapa umsaidia maskini.
Mtoto wa kiyatima, hapa wamwangalia mke armala, hapa watoa sadaka, hapa wazungumza mema, kalima tayyiba, basma basma, watabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, alkalimatu tayyibatu sadaqa. Wafanya mema kama hayo, kisha ukienda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala utaenda kwa amal saliha. Bal hapa hapa duniani utaondoka wewe, watu wote katika majirani zako, marafiki yako, ndugu zako, watu ambao kwamba ulikuwa ukisali pamoja nao msikitini, wewe umekufa, lakini wao wakukumbuka wewe kwa zema. Mtu huyu hata siku moja kumtukana, mtu hata siku moja kuchukua mali yangu kwa dhulma, mtu hata siku moja sikumwona naye hakunifanyia tabassum. Saa zote una tabassum na ndugu zako Waislamu, una furaha na wazazi wako, una furaha na ndugu zako. Utaenda hapa una sira hamida katika dunia, utatoka duniani na watu wakukumbuke kwa mema, na kesho siku ya Kiyama kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala utaenda na alhali wewe ni mema na umebeba mema kumpelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwambia naam, mimi ni Ahmad, naam, mimi ni Muhammad katika umma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hata siku moja sikufanya mabaya ya kumshtua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesho siku ya Kiyama watu watakuja kesho siku ya Kiyama na Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kuwapokea, na watakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume ataka kuwapokea na alhali yeye ni farhani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watakuja malaika za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utachukuliwa kwa upande wa kushoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam atahuzunika siku kama hiyo, awaambie malaika, ummati ummati, hawa ni katika umma yangu hawa, mbona mmewapeleka kwa kushoto? Mbona wamepelekwa kwa upande wa kushoto? Ummati ummati. Ataambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam siku kama hiyo, innahum laysu min ummatik innahum amalun ghairu salih, hawa si katika umma yako ya Rasulullah, hawa si katika umma yako ya Habiballah, hawa si katika umma yako ya khaira khalqillah, innahum amalun ghairu salih, hawa wamekuwa ni amali ambayo kwamba ni mbaya duniani, walikuwa hawakuacha kila kitu wamefanya. Asikuwa Muislamu akina khamri na yeye alikuwa akienda akina khamri, asikuwa Muislamu akifanya drugs na yeye akivuta hiyo drugs. Mfano wake ni mfano yule kabisa. Watu wakiingia msikitini kusali, yeye alikuwa yongoja nje kabisa, haingii pamoja na Waislamu msikitini. Kuna wazee wengine na kuna watu wengine, wallahi alazim, mpaka leo tunazungumza, kuna watu hawaingii msikitini kabisa, ni wajauri kabisa, hawataki kuingia msikitini. Wakisikia haya ala salah, haya ala falah, yuwababaika na hiyo haya ala salah, haya ala falah. Akifika msikitini, pengine mtu wao amekufa. Sasa watu wameenda msikitini kumsalia mtu huyo, yeye haingii msikitini, utamwona yomgojea nje, akisaliwa ndio atoke aende naye kaburini. Amepiga vita na msikiti, amepiga vita na msikiti kabisa. Mtu kama huo atakutana vipi na Alhabibu Mustafa sallallahu alaihi wasallama kesho siku ya Kiyama? Huna hamu kabisa, wewe huna habari, ujeuri wako tu. Umefikiria wewe sifi kabisa, umefikiria hufi wewe, lakini utajuta kesho siku ya Kiyama, ukiletwa kesho siku ya Kiyama. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwakukimbilia, yuwataka kukuchukua upande wake, na wewe upelekwa upande wa kushoto. Mwanzo hiyo sala ni kitu muhimu sana. Ikiwa wewe husali, jaribu kusali. Ikiwa husali, jaribu kusali. Ikiwa hutaki, ujue kesho siku ya Kiyama huna nuru za kufahamika kama wewe ni Muislamu kabisa. Waman lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Ikiwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho siku ya Kiyama kuna giza giza, ikiwa wewe Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukupatia nuru zake, utapata nuru popote umeenda. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, watakuja umma yangu kesho siku ya Kiyama ghurran muhajjalina min athari alwudu, watakuja hawa maso yao yote yana nuru, yana nuru kesho siku ya Kiyama, watafurahika Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa, utawajua vipi umma yako kesho siku ya Kiyama? Asema yatuna yawma alqiyamati ghurran muhajjalina min athari alwudu, watakuja hawa siku ya Kiyama watakuwa wana nuru, maso yao wana nuru kwa sababu wakitawadhi hapa duniani wao. Wakati wa sala ikifika, wanaenda wanatawadhi, wanasali. Hiyo wudhu yako, walwudhu nur, as-salatu nur, walwudhu nur. Utaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam Umejidhulumu kabisa, wewe ni dhaifu, ni faqir ila Allah subhanahu wa ta'ala, huna uwezo. Mungu subhanahu wa ta'ala akikupatia homa tu siku mbili tatu, utababaika hapa na hapa na hapa na hapa, lakini Mungu subhanahu wa ta'ala amekupatia neema zake. Umefungua macho, macho yako yanaona, wamekupatia masikio unasikia, mikono yako yafanya kazi, miguu yako yafanya kazi, na bado wewe uko mutakabbir, bado mutajabbir, bado hutaki kusujudu kwa Mola subhanahu wa ta'ala, bado hutaki wala rukuu kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Mpaka lini? Mpaka lini utamfuata shetani wako? Mpaka lini? Subhanahu wa ta'ala atuambia, waqala shaitanu, shaitani atasema kesho siku ya Kiyama, atasema hawa watu wamenifuata tu mimi, sijawalazimisha, wamenifuata mimi, wala sijawalazimisha, wamenifuata mimi na mimi nimewapoteza sasa. Ha? Mimi niko bari na hawa jamaa. Atakuwa bari na wewe kesho siku ya Kiyama. Shetani hakutaki kukuona kabisa, hataki kujua kwa nini wewe umemfuata. Sasa ni wewe kuamua kwa nini mimi namfuata, ni wewe kuamua tu, sema na wewe na mimi sitaki kumfuata. Shaitanu yaidukum alfaqra wa ya'murukum bilfahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Ramadhani imeisha, siku sita zitaisha, asiyofunga afunge katika hizi siku zilizobakia, kisha tunaingia katika Dhulqa'da. Shahru Dhulqa'da ni moja katika al-ashhur al-hurum, ni katika miezi ambayo kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezipatia utukufu. Al-ashhur al-hurum, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah minha arba'atun hurum dhalika ad-din al-qayyim. Minha arba'atun hurum, katika hayo miezi 12 haya mwaka kuna miezi minne ni al-ashhurul hurum. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukifanya amali ndani yake atakupatia ajiri zako mara mbili mbili, mara tatu tatu, thawabu za Mwenyezi Mungu ni nyingi. Katika ashhurul hurum hata kufaru Quraish walikuwa wakitukuza miezi kama haya, na ilipokuja Uislamu umetukuza miezi kama haya, Dhulqa'da, Dhulhajj. Katika Dhulqa'da ufanye mema ndani yake, ufanye mema ndani yake. Ukijaribu kufunga ni mzuri, ukipata kufunga. Masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tufanye nini katika al-ashhurul hurum, tutaweza kufunga? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sum min al-hurumi waftur, sum min al-hurumi waftur, sum min al-hurumi waftur. Funga katika miezi al-hurum. Ukiweza kufunga siamu Daud ni bora zaidi. Kana Daudu, Nabiyullah Daud yasumu yawman wa yuftiru yawman, akifunga siku moja, siku moja akifuturu, siku moja akifunga, siku moja akifuturu. Huwezi, jaribu kufunga katika wiki mara mbili tu, Jumatatu na siku ya Alhamisi. Isikupitie katika al-ashhurul hurum, katika ayyamul bid uzifunge pia. Jaribu kupata ajri na thawabu, ujue hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukifunga siku moja tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue ajri zako na thawabu zako utafanywa baidi na moto miaka 70. Miaka 70 siku moja tu. Ikiwa katika al-ashhurul hurum leo wafunga Jumatatu na Alhamisi, Jumatatu na Alhamisi, Jumatatu ngapi na Alhamisi ngapi utapata ndani yake? Tuko katika tutaingia karibuni katika Dhulqa'da na katika al-ashhurul hurum. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika aya yake, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu ndani ya hizi siku 10, msidhulumu nafsi yenu kabisa, msifanye mabaya, msifanye. Jaribu kila mema uliyoyafanya Ramadhani, jaribu kuyafanya ihya mema. Kwa mfano Ramadhani ukisali salat tahajjud, ukisali rakaa 8 pamoja na Waislamu, rakaa 20, jaribu na sasa katika al-ashhurul hurum upate mifano kama hayo, upate salatu tahajjud. Ukifanya mema, ukitoa sadaqat katika al-ashhurul hurum pia jaribu kutoa, kama kule ukitoa 100, hapa hata ukitoa 20 sawa sawa. Qur'ani usiiwache, usiseme Ramadhani imeisha tunaingia katika al-ashhurul hurum.
Qur'ani iwe kipenzi chako kabisa, uzoeane na Qur'ani. Ukizoeana na Qur'ani, Qur'ani itakuzoea. Nyumba yako ukisoma Qur'ani itatoka nuru kuanzia nyumba yako mpaka mbingu la saba itafika na nuru za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe hata ukifa zile nuru zikizima, malaikatu Rahman wataulizana, mbona zile nuru zimezima leo? Ataambia mata qari'ul Qur'an, yule alikuwa akisoma Qur'ani nyumbani leo amekufa. Sasa hiyo nyumba itakuwa ni shahidun lak. Kesho ukiingia kaburini, Qur'ani itakusaidia. Ukiulizwa man rabbuk, ma dinuk, madha taqulu fi rajul al-mab'uth fikum, utasema Allahu rabbi wal islamu dini wa Muhammadu sallallahu alayhi wasallam nabiyyi wa rasuli. Qur'ani itakwambia wasikubabaishe kabisa, jibu mwambie Allahu rabbi, alislamu dini, Muhammadu sallallahu alayhi wasallam nabiyyi wa rasuli. Hapo utapata husnul khatima, na hakuna kitu kizuri ambacho kwamba tunakitafuta sote kama husnul khatima. Tuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie mema hapa duniani tuyafanye, na kisha mwisho wetu uwe ni mwisho mema, tupate husnul khatima ili tupate